Nani yule? Khalid bin Walidi kupenya katika kibonde kile akazunguka upande wa pili ili awakamate Waislamu kirahisi, na aliwafanikiwa. Maana unawakuta kama juu ya kipaa cha hilo turubali hapo, yaani ukipeleka mishale ni kwamba hakuna anayebaki. Hamza bin Abdul Muttalib katika vita hivi alipigwa mkuki na Wahshi akafa. Wahshi ni katika watu waliofanya mambo makubwa sana. Wahshi kaua mtu bora sana katika Uislamu, na Wahshi kaua mtu mbaya sana katika ukafiri. Wahshi sifa yake, ana mambo makubwa huyo mtu Wahshi. Sasa ukiangalia katika historia, Hamza baada ya kuuawa alizikwa chini ya mlima Uhud, sio pale kaburi la Mus'ab lilipo, ilikuwa yeye kazikwa pengine. Na Mus'ab bin Umair ni katika watu wanaosadikiwa walioshwa na Malaikatu Rahmani katika kifo chake pale. Wahshi alizikwa kwa pembeni hapa. Nani huyo? Hamza bin Abdul Muttalib alizikwa kwa pembeni. Historia inaonyesha mnamo karne ya 16 ilinyesha mvua kubwa sana. Mvua ile ikazoa korongo la ule mlima, lile kaburi la Hamza likafikia mahala likafumuka. Sehemu ya maiti ya Hamza ikatoka juu ya kaburi. Walioiona wallahi wanasema lile burda alilofunikwa Hamza bin Abdul Muttalib, maana siku ile walikosa nguo ya kumfunika Hamza vizuri, ilikosekana nguo ya kumfunika mwanzo mpaka mwisho. Lile shuka lake walipomfunika lilikuwa likifunika uso, miguu inabakia, wakifunika miguu uso unabakia. Watu waliokufa kwa ajili ya dini hao, we hujachanjwa hata kiwembe, unataka kwenda Firdaus. Tena ukisikia habari ya polisi sasa hivi unaaga hapa, pengine wamekuja tu kusikiliza maneno matamu, wewe ndo kwanza unatafuta kwenda kujisaidia. Unajisaidia nini? Lile burda alipokuwa akifunikwa likaonekana akifunikwa uso miguu inaacha wazi, akifunikwa miguu uso unaacha wazi. Wakamfunika uso miguuni wakaweka majani. Basi Hamza alionekana katika lile eneo, lile burda alilofunikwa alilozikiwa lilikuwa kama amezikwa asubuhi. Zile damu zilizokuwa zikitoka katika ubavu wake mahala alipochanwa ili atolewe maini yake, ile damu ilionekana mbichi kwenye ile burda. Karne ya 16 amekufa karne ya 7, karne 14, 12 sijui mbele. Niambie wewe, huyu mtu ana thamani gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Maiti yangu na yako inasubiriwa na wadudu, ikikaa nusu saa chumbani baada ya kufa tunanuka, sikwambii kaburini. Ikigusa udongo tu ndege tayari wameshaiangalia, wadudu tayari wameshafukunyuka kwenye miili yetu kwa sababu ya maovu na machafu tulionayo. Lakini huyu anafikia mahala karne 10 na kitu mbele, anaonekana mpya kama kafa hivi sasa. Wapenzi wale wakati wa Ottoman Empire, utawala wa Maturuki, wakaihamisha ile kaburi wakaenda kuiweka karibu na Mus'ab bin Umair. Hapa likazikwa kaburi la Mus'ab, hapa likawekwa kaburi la Hamza bin Abdul Muttalib. Baada ya kufikiria sahaba gani basi anaweza kufanana naye katika wale ashabu Uhudi, nani anafanana fanana naye? Ikaonekana Mus'ab bin Umair atafanana fanana na Hamza katika vyeo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia hiyo historia ya huyu Mus'ab bin Umair aliyekuwa mwalimu, habari zake zilikuwa kubwa, kwa sababu hawa ni miongoni mwa masahaba waliokufa katika hali ya ajabu. Mtu ameoa ndo leo kaoa ndoa leo, amemaliza ndoa kuoa saa 4 asubuhi, anaingia ndani baada ya dhuhuri, anakaa na mkewe, anaanza kukutana naye tu, anasikia jihadi inatangazwa katika adhana ya Bilal bin Rabaha. Anachomoka kwa mkewe, kasahau kuoga, anakwenda front line, anakufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Vipi mtu huyo habari yake? We ukioa ukiambiwa kutoka tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siku mbili, unasema Mtume kasema waliooa wasitoke. Mtume kasema waliooa wasitoke, maana unatafuta pa kupenyea. Mus'ab bin Umair alikuwa katika mazingira hayo, akalazimikiwa kuteremshiwa malaika kutoka mbinguni wamuoshe.
Hawa ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sikwambii Umar ibn al-Khattab, sikwambii Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Wote hawa habari zao ni nzito. Mtu kanunua uwanja wa kufanyia kazi, uwanja unaofanyiwa ibada ya nyumba ya Mwenyezi Mungu unanunuliwa na mtu kama Saidina Abi Bakari Siddiq, mahala ambapo tangu Mtume kajenga mpaka kesho kutwa panaendelea kuswaliwa. Alafu wewe unaandika, umekaa hapa Dar es Salaam, mwenda wazimu mkubwa, umeshiba ugali na dagaa, unaandika kitabu chako eti Abi Bakari kafiri. Wewe mwenda wazimu. Mtu ambaye kanunua kiwanja kinafanyiwa ibada tangu zama za Mtume mpaka kesho kutwa, watu wanawasamehewa pale, wanafanya kila wanalolifanya. Wewe hujawahi kufanya kazi ya dini, hujanunua hata dirisha la msikiti wa vetenari, eti naona andika kitabu chako meza ya uchunguzi, Abubakari anakwenda motoni. Hivi una akili vizuri? Ndugu zangu Waislamu, tutahadhari na midomo. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, viungo viwili vitawapeleka sana watu motoni, nao ni mdomo na farji. Tuangalie vizuri, mkuu wa wilaya na ndimi zina hatari, hazina adabu hata kidogo. Ndugu zangu Waislamu, sikwambii hali ilivyo kule Maka, historia ni pana, haitatosha kwa nusu sana, nisitaki niwacheleweshe, lakini nataka niwape faida ya maeneo matatu kule Maka, tuseme inshallah. Mimi katika uchunguzi wangu nimejifunza katika msikiti wa Maka kuna mambo saba. Mambo mangapi?
Saba.
Mbingu ziko ngapi mabwana? Asante. Ardhi? Asante. Wiki moja? Asante. Sura ya kwanza ndani ya Qur'ani? Asante. Ndani ya Masjidil Harami? Mambo saba. Sasa nitakupa na miti saba yenye faida. Unasemaje? Mnapenda Waislamu. Sio kwenye majumba yenu mnawezeka mivinje. Mtu anaweka si mpogopogo si mti gani, mijiti miti mingine ya Kiyahudi haifai kuwekwa kwenye majumba ya Waislamu. Michongoma si upuzi gani? Miashoki, miti ya Kiyahudi ile haifai kabisa. Namba saba ina mambo makubwa sana ndugu zangu Waislamu. Katika msikiti wa Haram pale Maka kuna vitu saba. Mwenyezi Mungu ameitaja makamu Ibrahimu ndani ya Qur'ani. Na ndio kawaida ya Mwenyezi Mungu katika nyumba zake tukufu, Mungu hakutaja vitu vyote. Ukiangalia katika surati Isra, Bani Israil, subhana alladhi asran bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna al-Aqsa, mpaka msikiti wa mbali Palestine, Baitul Maqdis, alladhi barakna, msikiti ambao tumeubariki mno. Mungu anasema Masjid Aqsa ameubariki sana. Alladhi barakna haulahu, na vinavyouzunguka msikiti wa Baitul Maqdis vimebarikiwa sana. Tazama Mwenyezi Mungu katika aya hii ametoa challenge kwetu kwamba kumbe msikiti umebarikiwa, lakini vipo vitu pia vimebarikiwa katika Masjid al-Aqsa. Lazima wewe Muislamu kama msomi wa Qur'ani na mwenye kutafakari unatakiwa ujue msikiti wa Baitul Maqdis umezungukwa na vitu gani, vimebarikiwaje na kwa nini. Mambo kama haya Sheikh Kishki lazima uambie watu. Ayo, hizi ndio njia zako, hizi ndio mipito yako Sheikh. Lazima ndugu zangu Waislamu ufahamu, na kweli kabisa Masjid al-Aqsa ina vitu vimezungukwa. Kuna vitu takriban saba kama vilivyo katika Masjid al-Harami vile vile, bora kweli kweli. Sasa katika Masjid al-Harami kuna vitu saba. Kwanza kuna makamu Ibrahimu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza vizuri na Qur'ani katika aya imetamkwa na kuelezwa vizuri. Makamu Ibrahim ni kipande cha jiwe ambacho Nabii Allah Ibrahim alayhi salamu alikuwa akisimama. Zimeacha alama ya nyayo za Nabii Ibrahimu pale. Ndiyo kuonyesha hii ni nyumba kongwe, Masjidil Haram. Kwa nini? Kwa sababu ndipo mahala aliposimama nabii mkongwe, baba wa manabii Ibrahim alayhi salam, na ndiye baba wa imani.
Katika eneo lile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuswali rakaa mbili. Mwenye kuswali rakaa mbili makamu Ibrahimu, anapoomba dua yoyote huwa haina hijabu ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayesimama na kuswali rakaa mbili makamu Ibrahimu, anachokiomba hakina pazia ila hujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faida iliyoje kwa wewe ambaye umeshachuma mali kwa halali na haramu, kwa bahati mbaya na mazingira ya nchi tulionayo. Sasa umeamua kwenda kuomba istighfari mbele ya Mwenyezi Mungu, ukaipata makamu Ibrahimu, ukamwambia Mungu usinichome kwa yale maradhi niliyoyafanya, kwa ubaya wa nchi yetu na mazingira niliyokuwa, Mwenyezi Mungu sasa nisamehe, na narudi na kwenda kutengenea. Faida iliyoje kwa wewe uliyepata malio. Faida iliyoje kwa wewe maskini usiye na chochote, ambaye maisha yako ni ya kudunduliza, ukawekaweka 10,000 10,000 miaka mitano ukapata, ukaenda ukamwambia Mwenyezi Mungu umewapa wengi, unawapa mpaka walevi ya Rabbal Alamina, kwa nini usinipe mimi naye kufanyia ibada na nikawa mkono wako katika waja wako? Wapo waja katika ardhi hii ni mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapokipata hupita huenda kwa viumbe wake. Wapo, wapo, usipinge, wapo. Na wapo waja katika ardhi hii ni mikono ya Ibilisi laini, zikipatikana ni kwenye maasi. Vipi wewe ukaenda pale ukapiga rakaa mbili ukamwambia Mwenyezi Mungu makamu Ibrahim? Mahala muhimu sana. Lakini nilichojifunza, kuna jambo la pili. Kuna sehemu kwenye kona ya Alkaaba kunaitwa Rukn li Amani, kwenye ukuta wa kale wa asili uliojengwa kwa mkono wa Nabii Ibrahim, Rukn la Amani, kona kabisa pale katika Alkaaba ni mahala muhimu sana, na ndipo ambapo tawafu inaanzia. Zamani kulichorwa mstari wa kijani, sasa kuna taa upande wa kulia ya kijani katika ghorofa ya kwanza ya jengo la msikiti, na kushoto itakuwa kona kabisa ya Alkaaba kwa upande huu wa msikiti wa Maka ulivyokaa, hata kusema magharibi na mashariki na kwa kazi kidogo, lazima utulie. Ukifahamu siala unaweza ukataja sio, maana ule msikiti Mungu kaumba kwa ajabu kabisa. Na moja ya ajabu niliyojifunza mimi, naamini eneo lile liko bondeni zaidi kuliko eneo lolote Middle East. Maana hata unapokwenda Alkaaba iko bondeni kweli kweli. Yani hata ile mfumo wa gravitation ilivyo pale iko tofauti. Yani hata kama una hisia tu na mambo ya astronomy, ukiingia tu pale unaona hapa mahala pako tofauti. Na pengine ndiyo sababu Mwenyezi Mungu akataka eneo lile lisifunikwe. Yani eneo lile alifunikwaje? Eneo la tawafu alifunikwe lile. Pale mnatembea jua linakupiga, na sharti la pale lazima uvae rubega. Yani kama wanavyovaa Wamasai, bega la kulia lazima liwe uchi, liwe nje. Unafunga huku na unafunga chini, unafunika huku. Bega hili lazima liwe nje. Na unapofanya tawafu, maana yake kipindi chote hicho jua katika kipindi linachomoza litakuwa linakupiga upande wa kulia mpaka itakapofika mahala litakupiga usoni. Na hakuna wakati unafanya tawafu jua litakupiga sikio la kushoto katu abadan. Yani ukizunguka tawafu litakupiga kulia jua mpaka unamalizia itakuwa sikio la kushoto. Maana yake linatoka huku linazama huku, na wewe unatufu kuanzia hapa kuelekea huku. Jua halitapiga kushoto maisha yako yote wakati unafanya tawafu. Kuna siri kubwa hapa. Kwa nini? Lakini pamoja na kwamba ndani ya msikiti kuna vitu saba, hizo tawafu zenyewe unatakiwa upige raundi saba. Angalia uzito wa mambo huo. Lakini pia kuna kitu wanaita jiwe jeusi ambalo historia inasema limeshushwa au limeanguka kutoka mbinguni. Ni jiwe muhimu sana hilo. Mwanangu, ukipata nafasi kuligusa jiwe hilo alafu ukawa unakumbatia dua zako, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasadikiwa katika mlango wa Alkaaba na eneo la jiwe, kuna hadithi baadhi yake alikuwa akikumbatia kabisa eneo lile, achilia mbali kugusa na kubusu na kuashiria kwa fimbo. Wakati mwingine alikuwa akikumbatia na kuomba dua. Na unapoanza pale unasema bismillahi Allahu akbar, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mola wetu, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkuu. Rabbana Ewe Mola wetu, atina fi dunia hasana, basi tutengenezee kheri katika dunia hii, wa fil akhirati hasana, na ututengenezee kheri katika akhira yetu, wakina adhaban nar, na utuepushe sisi na adhabu ya moto. Mtume anasema mwenye kusoma dua hii katika eneo hilo, basi Mungu kamsamehe na ameepushwa mbali na moto wa Jahannam, na atatengenezewa akhera kwa milango asiyoifikiria ya kheri kutoka kila upande. Vipi wewe tajiri usitumie mali yako kwenda kutafuta chansi hii? Kama una benzi mbili ukamwambia Mungu nipe 10 ili moja niitoe kwa ajili ya Mungu na mimi niwe mkono wako. Vipi?